Soul.
Ya kwamba matamanio ya moyo wako yatakuwa ndiyo matamanio ya nafsi yako.
One day in the scripture, David, the same Joshua decided something.
Siku moja katika maandiko Yoshua alitamani kitu na akasema,
And he said, "Me and my house will serve the Lord."
mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
It was a decision making.
Hayo yalikuwa ni maamuzi aliyoyafanya.
So you have to make a decision.
Hivyo inakupasa na wewe ufanye maamuzi.
If you are going to serve God with all your heart,
Kama unaenda kumtumikia Bwana na moyo wako wote,
that means your heart must be committed.
inamaanisha moyo wako pia na lazima ufuate.
You have to be devoted to keep the laws, walk in his status,
Lazima pia ujitolee kutembea katika amri zake na kuzishika amri,
love him with all your heart
kumpenda na moyo wako wote na nguvu zako zote.
and all your strength and all your ability you have.
Naelewa nguvu ulizo nazo,
You commit all to serve him.
na hizo zote zitoe kwake ili umtumikie.
Amen.
Amina.
All the strength you have, that is loving God with all your heart.
Nguvu zote ulizo nazo. Hivyo ndivyo kumpenda Mungu na moyo wako wote.
To love the Lord with all your heart.
Kumpenda Mungu na moyo wako wote.
Serve him with all your heart.
Umtumikie yeye na moyo wako wote.
Amen.
Amina.
So that is serving God. Be committed.
Hiyo ndio kumtumikia Bwana, na lazima ujitolee pia.
Keep the law.
Hebu
Keep the law.
shika amri zake
Walk into his divine guidance.
na utii yale maagizo yake ya kiutaua.
Love him.
Umpende,
Delight in his presence always.
ufurahie katika uwepo wake kila wakati.
Rejoice in God's presence.
Ufurahi katika uwepo wa Mungu.
Be happy to know Christ.
Uwe na furaha kwa kuwa unamjua Kristo.
Don't be among the people that regret.
Usiwe kati ya wale ambao wanajuta.
Ever since I came to Christ, my life has not been good.
Kuanzia niingie ndani mwa huyu Kristo, maisha yangu hayajakuwa vizuri.
Oh. It's a silly testimony.
Huo ni ushuhuda wa kipumbavu.
Some people regret.
Watu wengine wanajuta.
Ah, this is Christianity. Oh.
Au Kristo huu Bwana.
I saw one pastor resign.
Nilimwona mchungaji naye mwingine naye akajiuzulu tu.
And he said, "I don't need this Christianity and Christ. In fact, I don't want to be a believer, not a pastor, a believer.
Akasema mimi mambo haya ya Ukristo naachana nayo, hata huo uchungaji sitaki.
I am tired.
Hata kuwa muumini tu pia sitaki.
I want to go and look for people who can help me."
Nimechoka. Nataka niende niwatafute watu wanaoweza kunisaidia.
Let me ask you, if you get all the people that can help you,
Wacha nikuulize. Ikiwa utawapata watu wote watakao kusaidia,
and in that night God says, "Okay, let them help you, give me my spirit."
alafu hapo hapo Mungu aseme basi wacha hao wakusaidie, roho yangu nayo rudisha.
What will you do?
Sasa utafanya nini?
Remember, you may not have anything now,
Kumbuka unaweza kuwa hauna lolote sasa,
but you can serve him with any breath you have.
lakini unaweza kumtumikia yeye kwa kila pumzi ulio nayo.
You have a voice.
Una sauti pia.
You can sing for him.
Unaweza muimbia.
You have a voice.
Una sauti.
You can celebrate.
Unaweza kusherekea.
You can thank God.
Unaweza mshukuru Mungu.
You have feet. You can walk around.
Uko na miguu, unaweza tembea hapa na pale.
The work of God is ahead of us now.
Kazi ya Mungu iko mbele zetu sasa.
We need the evangelism team.
Tunahitaji wainjilisi.
People to go out with the flyers.
Watu waende nje. Waende na haya vijikaratasi.
Invite people.
Wakaweza kuwakaribisha watu.
Talk to people about the crusade.
Wazungumze na watu kuhusu huo mkutano.
And talk to people about Christ.
Na waongelesha watu kuhusu Kristo.
You have a breath.
Una
You have legs.
miguu.
You can talk to somebody.
Unaweza zungumza.
That is serving God.
Hivyo ndivyo kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is an avenue in this altar.
Kuna jukwaa katika madhabahu.
There is an opportunity to serve the Lord.
Kuna nafasi ya kumtumikia Mungu.
So it's just make a decision.
Sasa ni wewe ufanye maamuzi tu.
And let me tell you something.
Na wacha nikwambie kitu.
You will never serve God in green pastures.
Hauwezi mtumikia Mungu katika mambo yakiwa tu shwari.
If you are waiting things to be okay for you to serve,
Ikiwa unasubiri mambo yawe shwari ndio mtumikie,
you will find you are almost 80 years.
basi utajikuta ushafika miaka 80 na hujawahi tumika chochote.
You have never served. And now you realize, I wish I was 40.
Sasa ndo utaanza kujuta na kusema afadhali si ningekuwa miaka 40.
I would have been start serving God.
Ningelianza kumtumikia Mungu kwa nguvu.
There are many elderly people today
Kuna watu wa makamu hapa leo ambao wanajuta
who are regretting why they knew Christ late.
Kwa nini walimjua Kristo akiwa amechelewa?
How they wish they knew Christ earlier.
Jinsi wanavyotamani wangelimjua Kristo mapema.
Because there are things they discover
Kwa sababu kuna mambo wamegundua ya kwamba unapomtumikia Mungu
that when you serve God, there are things that happen to you that you may not even discover.
kuna mambo ambayo yanatendeka kwako ambayo hata labda wewe hutayajua.
Do you know that maybe you are alive today
Unajua, je, unajua kwa sababu uko hai leo ni kwa sababu tu umejitolea kwa Kristo?
because you are committed to Christ? Do you know that maybe your neighbor travel safe
Unajua ni kwa sababu gani jirani yako alisafiri salama?
because maybe your prayer, or maybe because you come to church
Ni kwa sababu labda maombi yako, ama ni kwa sababu wewe huja kanisani na wewe ni jirani yao pale.
and you are their neighbor? Do you know because of you committed to God,
Unaelewa ya kwamba kwa sababu yako umejitolea kwa Bwana,
there are things that are negative are stopped to come on your way?
kuna mambo maovu ambayo yanakatishwa na kukomeshwa hayawezi kukufikia.
Who knows?
Nani ajuae?
There are things that we look at when we serve God,
Kuna mambo ambayo tunaangalia tunapomtumikia Mungu na tunayatarajia
and we expect that if God has to reward us of our service, this is have to be done.
ya kwamba ikiwa Mungu kweli atanilipa leo kwa sababu ya huduma yangu, ningependa afanye hii na hii na hii na hii.
But yet, if that is not done, we think there is no reward.
Lakini hata hivyo kama hilo hutaliona, ukifikiria kwamba hakuna mshahara ama
Few days ago,
siku kadhaa zilizopita pale Mombasa nilikuwa najuta juta hivi,
in Mombasa, I was regretting. I said I lost almost 12 million
nikasema nimepoteza karibu milioni 12 nikiandaa tu mikutano ya haki, nikiwafundisha vijana wadogo hawa
putting up crusades, training young people to do the work of the ministry, investing in the music,
kuifanya kazi ya huduma, nikitoa pesa zangu kwa sababu ya nyimbo, nikiwa nimejitolea kweli kila siku.
being committed every day. And I said, now, I just need a few people to come to join Bumala from Mombasa.
Na nikasema sasa nataka tu watu wachache waje wajiunganishe na Bumala kutoka kule Mombasa.
They cannot afford even the ticket.
Hata sasa wao kutoka kule Mombasa hawana nauli.
What kind of believers are these?
Sasa hawa ni waumini wa aina gani?
How can I invest all millions of money to people, to do services on people who don't have, they don't value what I'm doing?
Sasa hawa ni watu wa aina gani? Nimetoa milioni zangu nyingi nimewekeza kwao na hawana hata nauli, hawana lolote.
I am regretting.
Hata sasa wananifanya najuta.
And the soft voice told me,
Na sauti nyororo ikaniambia,
there is no loss in the kingdom.
hakuna kupoteza katika ufalme.
There is no loss in the kingdom.
Hakuna kupoteza katika ufalme.
You know what I said?
Unajua kile nilichojibu?
My heart told me, keep it up.
Moyo wangu ukaniambia basi endelea.
Anything that you are doing, the crusade you do in Mombasa,
Chochote kile unachokifanya, mkongamano unaloliweka pale Mombasa,
the conference you do in Nairobi,
mkutano unaoandaa kule Nairobi na kila sehemu,
and all other places, you are not doing to man, you are doing to God.
hauifanyi kwa mwanadamu, unaifanya kwa Mungu,
And there shall be a reward.
na pale utapatiwa ujira wako.
There shall be a reward.
Utapata ujira wako.
If I'm investing and expect this lady to grow,
Na kama ninawekeza kwa huyu binti ili akue, na yeye hata akui, ni
and she doesn't grow, when I look at her, I invest money,
nikimwangalia nawekeza pesa lakini hata hakui.
but she doesn't grow. Maybe my putting on here,
Labda mimi kuwekeza hapa ndani kwa nadhani ya kwamba hata hakui, lakini kwa sababu ya hayo
I think she's not growing. But because of that, God will open another place.
Mungu atafungua mahali pengine,
In that place, people will grow.
na mahali pale watu watakuwa,
And when those people grow, it's a result of what I planted on this side.
na pale watu wakikua, ni kwa sababu ya kile nilichowekeza kwa huyu binti.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't give up of doing good.
Hivyo usikate tamaa ya kutenda mema.
I will not give up in doing what I know is good.
Mimi sitakata tamaa kwa kufanya kile naelewa ni kizuri.
Whether men accept it or not.
Wanadamu wakubali wakatae,
We are not here to be praised by men.
hatuko hapa kufurahisha wanadamu hata.
Hallelujah.
Haleluya.
But always we want to see result.
Lakini hata hivyo bado tungependa tuone matunda.
So one voice
Sauti moja iliyonifariji
that comforts me is that there is no loss in the kingdom.
ni ya kwamba hakuna kupoteza katika ufalme.
Yeah, there is no loss.
Hakuna kupoteza kamwe.
I've been preaching more than 20 years.
Nimekuwa nikihubiri zaidi ya miaka 20 na bado naendelea kuhubiri.
And I'm still preaching. Why? There is no loss in the kingdom.
Kwa sababu gani? Hakuna kupoteza katika ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
This is our lifestyle.
Haya ndio, huu ndio mtindo Maisha yetu,
And we shall continue living like this.
na tutaendelea kuishi hivyo hivyo,
And the devil cannot stop you.
na shetani pia hawezi kukushika,
Because this is how the Lord has made us to be.
kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo Bwana ametufanya tuwe.
We will rejoice in the presence of God always.
Tutafurahia katika uwepo wa Mungu kila wakati.
Somebody shout, I hear you, sir. I hear you, sir.
Tuaseme na kusikia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
I say hallelujah. Give your neighbor a high five and tell somebody, do not give up.
Hebu mpatie jirani yako salamu,
Tell another person there is no loss in the kingdom.
mwambie mtu mwingine hakuna kupoteza katika ufalme.
Continue serving.
Endelea kutumika,
Whether they praise you or not, continue serving.
wakusifu wasikusifu, endelea kumtumikia.
They grow, they don't grow, continue putting in.
Aidha wakomae wasikomae, endelea tu kumsifu.
The work of the growth of the church is not for a pastor.
Kazi ya ukuaji wa kanisa siyo ya mchungaji, ni yake mwenyewe, ni ya Elohimu.
It is his work. It is Elohim. Let us keep on doing God.
Wacha na tuendelee kufanya mema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So I was encouraged with that.
Nilikuwa nawatia moyo kwa hilo.
Yes.
Nilitiwa moyo hata mimi kwa hilo,
Because I put in, I don't see result.
kwa sababu naekeza na sioni matunda yoyote.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu,
You will laugh, eh?
utacheka kweli.
I know that this one you will laugh.
Najua hili nikisema tu utacheka sana.
A printed t-shirt.
Nikazitengeneza hizi t-shirts
I gave 8 people in my office.
na nikapatiana kwa watu 8 katika afisi yangu bure bilashi, hawakulipa lolote.
Free, not to buy. Then those 8 people,
Alafu hao watu 8
I employed them.
nikawaajiri.
They come in the morning, they hold their hand,
Wanakuja asubuhi, wanashikilia mikono wanaomba
they pray just for 20 minutes,
kwa dakika 20 hivi.
and then